Ficha kwa muda mrefu sana, licha ya kwamba tayari alijifungua muda kidogo, lakini Nandy aliendelea kukanusha huku akificha na kuwafanya baadhi ya mashabiki kwa social media wamrushie maneno ya hapa na pale, tena kwa namna tofauti tofauti. Lakini finally baada ya watu kumnanga sana kwa social media, amefunguka kwa wazi kabisa na kueleza tayari amefanikiwa kumpata baby girl, licha ya kwamba aliwahi kufanya exclusive interview na akafunguka kwa kueleza kwamba hawezi kuja kuweka jinsia ya mtoto wake kwa social media wala hata hiyo sura ya mtoto wake. Lakini cha ajabu kaanza tu kaweza kusema jinsia ya mtoto, na baadhi ya mashabiki pale kwa comment section wakaanza kumkumbusha kile alichowahi kukisema mwenyewe ama kukikili mwenyewe kwamba hatokaa aweze kusema jinsia ya mtoto wake. Sasa Nandy leo mapema ameshare video hiyo ambayo unaiona akiwa hospitali kashajifungua, na akaweza kushukuru Mungu na mumewe akisema hivi: kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ukuu wake, hakika amezaliwa binti wa Kichaga. Hehe. Anasema amemzaa binti wa Kichaga maana alipambana, amepiga kazi mpaka dakika ya mwisho. Hakuishia hapo tu, akaendelea kwa kusema nikisema niongee yote sitomaliza leo, ila nachoweza kusema na kupenda sana mama, maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilishwa kuitwa mama. Nyie na furaha sijawahi kupata maishani mwangu. Nilijua nimefurahi na mengi, lakini kumbe ilikuwa bado. Ni hii furaha ya kweli kutoka moyoni. Mume wangu Billnass, asante kwa zawadi hii, asante kwa kunipa best friend, bila kusahau Assemble Insurance. Mimi na balozi wenu mpya wote tuko salama, na madaktari wote wa Aga Khan Hospitali Dar es Salaam, yani wote asanteni sana kwa ushirikiano wenu na upendo wenu kwangu. New Mom in Town. Sasa anatupa mpaka location ya wapi ameweza kumpatia princess, na so kwa hiyo kwa hivi sasa Nandy haitwi tena the African Princess bali ni the African Queen, akiwa amemleta the African Princess. Na Nandy imebidi ampe sifa mtoto wake kwa sababu hadi mpaka dakika ya mwisho Nandy alikuwa bado anapanda majukwaani akifanya kazi zake bila ya kujali hali yake ya ujauzito. Ilifika mpaka hatua mashabiki wakawa na uoga, wengine wakimwambia apumzike kwa sababu ni kipindi cha mwisho, lakini hakutaka kusikia la mwazini wala la mnadi swala, na alikomaa mpaka dakika ya mwisho anapata uchungu. Alikuwa kwenye mazoezi na ilikuwa waelekee Mwanza ambako alitakiwa kuendelea na tamasha la Nandy Festival. Wakaligailisha ghafla, halafu wakatoa sababu, na hapo ndipo stori za yeye kujifungua zikashika hatamu, zikasambaa kwa social media, japokuwa Nandy aliendelea kuzikanusha na akaendelea kuficha kuhusiana na uzao wake. Lakini kitu kizuri ni kwamba tunajua pia Jacqueline Wolper alijifungua muda mrefu, akawa anakanusha kanusha hizo story. Baada ya watu kuzizungumzia sana, ikabidi afunguke na kumwonyesha mtoto wake, na ilikuwa ni siku ya 40 ya kuzaliwa kwa mtoto wake. Lakini pia siku hiyo hiyo ya 40 Nandy naye alianza kutoa maelezo japo kwa njia ya mafumbo, cause alikuwa moja kati ya watu ambao walicomment kwenye post ya kwake Jacqueline Wolper, na akamwambia Jacqueline Wolper cause naye amejifungua mtoto wa kike, akamwambia shoga yake mtu. Sasa baada ya yeye kutoa ile kauli, watu pale pale wakamwambia Nandy tayari wamejua amejifungua mtoto gani, kwa sababu amesema mtoto wake yeye ni shoga wa mtoto wa kwake Jacqueline Wolper, na hawa watoto wawili wamezaliwa mwezi mmoja japokuwa wametofautiana siku, so tayari wazazi wao wanaweka ule Friend fulani hivi, na mambo ni mazuri sana na vitu vingi vimeendelea kuibuka, na muda huo huo vikifanya vitu vizidi kuwa vingi, japokuwa bana muda ndio umekuwa unagoma kutosha fulani hivi. Tumpe tu hongera Nandy pamoja na mumewe Billnass kwa sababu tayari hawa ni wazazi, ni baba na mama wa binti, japo bado hatujalijua jina na kilichobaki pia ni kujua sura ya mtoto, kwa sababu hawashindwi wa bongo na najua yatajulikana as soon as possible, cause pia hata Nandy mwenyewe uzalendo umemshinda na ameanza kumwaga mboga kwenye kuku wengi. Wanakwambia amemwaga mchele kwenye kuku wengi, maana mwenyewe nakumbuka kabisa kwenye ilikuwa tena ni conference ambayo aliita waandishi wa habari wa kutosha, na alikuwa akifungukia moja ya dili ambalo alikuwa amekula kwa kipindi hiko, akadai kabisa kwa uwazi hatokaa abadani akaja kumwonyesha mtoto wake, na kwa sababu mtoto wake so mitandaoni, haitotokea watu wajue jinsia, jina wala siku ambayo amezaliwa. Kajaribu kuficha sana toka ujauzito, lakini tayari stori zilikuwa mingi sana kwa social media na yalisikika mambo mengi sana kuhusiana na kila kitu, lakini mwisho wa siku wao wahusika wameona haina haja tena ya kuendelea kuficha na wameamua kuanika wazi kila kitu, na so hivi sasa tunayo taarifa baby girl amezaliwa kwake Nandy pamoja na Billnass. Hongera nyingi sana ziende kwa wazazi wapya in town, na tuwaombee tu Mwenyezi Mungu awakuzie vyema na waweze kubarikiwa na wengineo wengi kadri ya uwezo wao watakavyoweza. Mie sikuwa na mengi sana na kupa tu fursa mpenzi mtizamaji ya wewe kuwapa hongera zao kupitia hapo chini kwenye box la maoni. Fanya hivyo na mie nitapita hapo nisikie ulichoambia. Na kukumbusha pia, tafadhali sana usisahau pia kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu tusahau, unatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mie sidhani kama na jambo lingine ambalo natakiwa kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia tukutane wakati ujao, na kwa heri.